Habari wafuasi wangu. Sasa watu tunasema in the step ya kufanya due diligence, huwezi enda tu ufanye land search, alafu after umefanya land search mkiwa na wakili wako, alafu mseme sasa kila kitu iko salama. Kwa ground kuna dynamics tofauti tofauti, na apart from land search, lazima kwa ground ukuje uite surveyor wako a confirm location. Sasa kama hapa tunasema ile kitu tunasemanga land banking. Land banking ni nini? Unaona hii space yote? Hebu angalia neighborhood venye wamejenga. Angalia vile the neighbors wamejenga. Sasa lazima uite surveyor wako afike kwa ground akuconfirmie. The reason una confirm, surveyor anakujanga kwa ground kuconfirm dimensions. Una confirm that hii plot yangu kutoka pale mwisho mpaka pale mwisho, una confirm that imefika. Another reason una confirm that unahitaji surveyor, una confirm location analytics. Unaweza pewa sasa kama hii ni eka moja. Kama hii eka moja, kama the only way out unaweza jua that karatasi ya hii eka moja, hapa kuna eka moja kama 10. Hii neighbor ni eka moja. Yule neighbor ni eka moja. Yule mwingine ni eka moja. Zote title deed ukipewa zikiwa za Njogu Surveyor, unaweza jua gani ni ya wapi. Na sasa kuna area unakutanga eka moja iko kwa barabara inauzwa 3.2 million, yenye iko kwa huko mto inauzwa 800,000, na zote ni za Njogu Surveyor. Sasa unaweza juaje? Sasa the only way out, unahitaji surveyor wako akuje atumie the survey plan. Hiyo ndio hiyo, unaona iko na coordinate list. Akishatumia akuje ili akueleze kwenye shamba yako iko, na after ameconfirm beacons ziko salama, utakuwa ready to buy your parcel. So thank you.